Kufikia mwaka 2030 inazidi kushika kasi katika maeneo tofauti humu nchini. Huku katika kaunti ya Kilifi vikundi mbalimbali vikianzisha zoezi la upanzi wa mikoko katika kisiwa cha Kidundu kwa lengo la kuboresha ekolojia ya baharini ambayo imeathirika pakubwa kutokana na uharibifu mkubwa unaosababishwa na binadamu. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri ameungana nao katika zoezi hilo la upanzi wa mikoko ili kupata tathmini ya hali ilivyo.
Mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuathiri taifa kwa jumla pakubwa, lakini kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa zile kaunti ambazo pia zimeathirika kwa kiwango kikubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Iwapo si mafuriko, basi kunashuhudiwa kiangazi kirefu ambacho kinashuhudiwa katika maeneo mbalimbali katika maeneo bunge kama vile ya Ganze na Magarini. Lakini hapa katika kaunti ya Kilifi, hususan katika kisiwa hichi cha Kidundu, kuna kikundi cha kina mama ambacho kinafanya mbinu na vitu tofauti ili kuhakikisha kwamba inahifadhi mazingira, hususan katika kuhifadhi mikoko, vile vile ufugaji wa samaki na ufugaji wa kaa. Vikundi hivi vimeweza kushuhudia mabadiliko makubwa, hususan sasa hivi wakiwa na lengo la kupanda miche takriban milioni 6 katika miaka 7 inayokuja, huku wakiwa na lengo la kupanda milioni 2 ya miche kila baada ya miezi 3. Je, hili litawezekanaje? Ungana nami katika sehemu hii uweze kufahamu ni kipi ambacho wanakifanya hapa katika kisiwa hiki cha Kidundu.
Tulipoangalia Kilifi Creek yetu na hizi villages ambazo ziko around hapa, Reserve, Majajani, Nzovere, Kidundu, ni vijiji ambavyo vimetegemea sana huu mfuo wa bahari kwa ajili ya mapato yao, kusomesha watoto, chakula nyumbani na mahitaji mengine. Lakini tukaja tukapata kuwa zao la samaki limekuwa chini, na tulipoangalia tukaona kuwa ni sababu ya mikoko kukatwa ovyo ovyo. Hiyo imesababisha zao la samaki kupungua katika huu mkono wetu wa bahari. So tukaona suluhisho ambalo liko ni kwamba hii mikoko tunahitaji tuipande, na wakati huo huo pia tuzuie watu kutokata tena mikoko.
Every 3 months, we'll be planting 2 million mangroves in this area. Why mangrove? Mangrove are the best carbon sequence. We decided mangrove because of the ecosystem. Mangrove doesn't need a lot. The ecosystem allows it to grow. And the only destruction that mangroves has is high tides and also maybe crabs, because mangrove leaves are very nutritious for crabs.
Wanawake ndio wanaoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Je, wanawake wanapohusishwa katika vikundi hivi vinaleta tofauti gani?
The women should be given the forefront on issues climate change. And that is why you've seen here, even in this, the people that we are working with, a bigger percentage are the women, because we know what they're going to back at home, what they're going through back at home. They need to feed their families. They need to see their children going to school. The men are there, but the women are in the forefront of fighting these things. They're the most challenged. So the reason why we brought them on board is because we want them also to feel, and you know, when a woman is entitled to something and it's something that is beneficial, she's going to do it with the whole of her heart. And that is why we saw it's best to have a bigger percentage of women in doing this conservation.
Tukaweka hizo nasari, tukawa sasa tunangoja tu wafadhili wakija tuwanunue, alafu ndio tupate na riziki za nyumbani pia. Maanake tukitoka kule tukija tukifika huko tukifanya hizo activity zote, tukifika kule majumbani hakuna chochote. Sasa ilikuwa tunafanya hizo za kuotesha hiyo mikoko, tukipata wafadhili wananunua, tunapata hizo riziki na kwenda kujisaidia majumbani.
So imekusaidia vipi huko majumbani?
Nashukuru imenisaidia, hata nilikuwa pengine nikifika kule nyumbani watoto wananiitisha kalamu, marabas, nini na hizo vitu vidogo vidogo na wapeana. School fees pia nikipata kitu kikubwa zaidi haya napeleka kwa school fees.
Vijana ndio wametajwa ndio viongozi wa kesho, nao pia hawajawacha nyuma katika kuendeleza mradi huu wa upanzi wa mikoko katika kijiji hiki.
Kuona kwamba tunapanda miti mingi zaidi ili kuona kwamba at Least tunajaribu kupunguza kama si kumaliza kabisa hii shida ya drought, kwa sababu unajua Kilifi County kuna shida ya maji. Na unajua pia tukikosa miti Kilifi County, unajua kwamba hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na maji na chakula pia, kwa sababu sisi hapa tunategemea kwamba mvua inyeshe ili tukaweze kupanda mimea mbalimbali kama vile mahindi na kama maboga, kwa sababu wamama wengi sana hapa Kilifi County wanatumia hii biashara ndogo ya kuuza miboga ili kujinufaisha na kupata pesa kidogo kidogo, ili kwamba wakaweze kujikimu kimaisha na hata hivyo pia kusomesha watoto wao. Kwa hivyo ni muhimu sana, ndiposa tumekuja pamoja kama vijana kushirikiana na mashirika mbalimbali ili kuona kwamba tunaweza panda miti mingi zaidi hapa Coast.
Bila shaka, je, changamoto wanazopitia katika upanzi na uhifadhi wa miti ni ipi, hususan tukifahamu kwamba kuna wale ambao maisha yao ya kila siku ilikuwa ni uchomaji wa makaa na uuzaji wa miti wa mkoko katika eneo hili?
Kwa sisi hapa tuko na hii miche ambayo tunaiweka hapa na tunauza, lakini wale ambao tunawazuia kukata, because tunapanda mikoko na pia tunatunza huu msitu usikatwe tena, ndio ile ambayo tumeipanda iendelee. Wale tunaowazuia ndo wanahitaji alternative. So changamoto yetu ni kwamba sasa kidogo tunakuwa na kama kauhasama kidogo na wao because tunawazuia, lakini hatuna uwezo mkubwa wa kuwapatia alternative ya maisha.
Bila shaka, lengo la serikali la kupanda takriban miche bilioni 15 kufikia mwaka 2030 huenda ikaafikiwa iwapo baadhi ya makundi kama haya ambayo yanalenga kupanda miche milioni 60 katika miaka 7 ijayo yataweza kufanikiwa, hususan katika kisiwa hiki cha Kidundu katika kaunti ya Kilifi. Nikiripotia KTN News, mimi ni Suleiman Yeri.
Naam, tukiachana na hayo, machifu pamoja
Sisi tuko katikati yao